Tunaanzia makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Serikali imesema kuwa kwa mujibu wa takwimu zilizopo katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka 2024, jumla ya watu 1113 wamefariki dunia kutokana na ajali za barabarani hususan bodaboda.
Kauli hii ya serikali imetolewa leo bungeni na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo katika kipindi cha maswali na majibu, wakati akieleza mkakati wa serikali katika kukabiliana na suala la ajali za barabarani kwa mwaka 2025. Mwandishi wa Kasri kutokea bungeni jijini Dodoma, Bahati Msanjila, ana maelezo zaidi.
Mkutano wa 18 kikao cha 11 ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi cha maswali na majibu, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik amehoji serikali kujua ni wananchi wangapi wamepoteza maisha kutokana na ajali za pikipiki kati ya mwaka 2022 2024.
1113 ni idadi kubwa sana. Je, nini mkakati wa serikali wa kuzuia ili vifo hivi ambavyo vinazuilika visitokee?
Akijibu swali hilo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo anabainisha takwimu katika kipindi cha mwaka 2022 2024 ambapo jumla ya watu 1113 walifariki dunia kutokana na ajali za bodaboda.
Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022 hadi 24, jumla ya wananchi 1113 wamepoteza maisha kutokana na ajali zilizosababishwa na pikipiki kwa mchanganuo ufuatao: madereva wa pikipiki waliopata ajali na kufariki 759, abiria waliopanda pikipiki na kupata ajali zilizosababisha vifo vyao ni 283, na wananchi waliokuwa wanatembea kwa miguu kando kando ya barabara au njiani ama walikuwa wanavuka barabara na kupata ajali ya kugongwa na pikipiki na kufariki dunia ni 71. Nitoe wito kwa madereva wote wanaoendesha pikipiki kuzingatia sheria ya usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoathiri wananchi wengi na kupunguza nguvu kazi katika taifa letu. Asante.
Baadhi ya wabunge akiwemo Elibariki Kingu, mbunge wa jimbo la Singida Magharibi, na Condester Sichalwe, mbunge wa jimbo la Momba, wametoa mapendekezo yao kuhusu nini kifanyike ili kupunguza swala la ajali barabarani.
Kwa hiyo elimu itolewe kwa pande mbili, kwa upande wa bodaboda kuzingatia sheria, lakini kwa upande wa mabasi pia kuheshimu watu wa bodaboda pia wanapokuwa barabarani, ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza hizo ajali.
Kwa jeshi la polisi waongeze kuwabana madereva bodaboda kwenye sheria zote mahali popote ambapo wanaona kwamba wanakosea, lengo tu ikiwa ni kuendelea kuokoa maisha yao.
Ajali za barabarani hasa zile zinazosababishwa na pikipiki zimeendelea kuwa changamoto kubwa. Na tukirejea katika salamu zake za mwaka mpya, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimwagiza waziri wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa pamoja na jeshi la polisi kuongeza mikakati ya kudhibiti ajali hizo. Kwa takwimu hizi, ni hatua gani zaidi zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha mwaka huu ajali za barabarani zinapungua?
Taarifa yake Bahati Msanjila kutokea jijini Dodoma. Hapa studioni tunaungana na Daudi Laurian kutokea chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki Tanzania, chama PITA, katika kuliangazia hili. Daudi, karibu sana.
Asante sana.
Unaweza kusogelea mic vizuri. Kila mwaka ajali za bodaboda ndo zinaongoza, kwa nini?
Ni kweli katika kutazama kitakwimu tunatazama kwenye tatizo kwamba ajali zinaongezeka, lakini tukumbuke kwamba hata watumiaji wa pikipiki wanaongezeka kwa mwaka. Ni kwa sababu tuna takwimu moja ya ajali, lakini hatuna takwimu ya waingiaji wapya katika kuendesha tasnia ya bodaboda. Kwa moja, kadiri watu wanavyokuwa wengi na hatari inazidi kuwa kubwa au majanga yanaweza kuwa makubwa. Kwa hiyo ukiniambia kwenye ukubwa ni kwa sababu waingiaji katika uendeshaji wa hii biashara wanazidi kuongezeka siku hadi siku.
Sasa mtu akishanunua bodaboda leo, kwa mfano mimi nimenunua bodaboda naanza kuendesha, sinatakiwa kuja kujisajili pale Chamwapita?
Ndio. Ndio.
Nikijisajili mnaniambia nini? Inatakiwa tu nionekane nipo au?
Kwanza tujue biashara ya bodaboda katika nchi yetu ni mtambuka na hatuna sera maalumu.
Kabisa. Na saizi mnaitwa maafisa usafirishaji, sio?
Yes, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa hilo jina, na hili tulipendekeza Ili kuondoa ile kujikataa na kujinyanyapaa, kwa sababu ukiita bodaboda wakaona labda ni ile faster faster.
Mm. Kabisa.
Lakini ukijiita Hafsa kidogo inaweza ikamletea mtu ufikiriaji wa kujiheshimu.
Mm. Mm.
Yeah.
Na kama nilivyosema kwamba tukumbuke kwamba hii bodaboda ilivyoingia nchini ni kitu ambacho hakikuwahi kuwazwa kama kingeweza kubeba kundi kubwa la Watanzania, watumiaji na waendeshaji.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa inapofika mahali tunafanya nini? Tumeanza hii safari mbali.
Mm. Mimi nataka kwanza kusikia kwako Daudi, mtu akifika pap amenunua bodaboda akija kujisajili pale Chamwapita, mnamwambia nini?
Ndio. Mtu yote aliyenunua chombo kwa ajili ya kufanya biashara ya bodaboda, cha kwanza ni kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Mm. Hivyo ndo mnavyowaambia wakija Chamwapita. Ehe.
Yes, hiyo ndio la kwanza.
Mhm.
Na sheria zenyewe ni zile ambazo za kuona kwa maana ya zile sheria ambazo ziko barabarani zinazofundishwa kwenye kati ya nani ya udereva, lakini ziko zile za usafirishaji ambazo ni za LATRA, zile kanuni.
Mm. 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 Mm.
Na lingine ni ile nidhamu ya mtu binafsi kati yeye na abiria au mtu wa huduma.
Mhm.
Kwa hiyo utaangalia hiki vyote tunawapa elimu.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka unampa elimu mtu gani?
Mnakagua leseni pia?
Leseni ni muhimu.
Mhm.
Na unaposema kwamba tutambue kwamba hakuna chombo maalum kimoja cha kumdhibiti huyu anaingia barabarani kwamba adhibitiwe.
Mm.
Hilo kwanza tulitambue kama Watanzania.
Kabisa.
Na ni kwa nini hata leo hii tunapoongelea serikali yenyewe mpaka sasa hii kundi la bodaboda limekanganyika katika wizara tofauti.
Mm.
Hatulipoti wizara moja.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta leo Mheshimiwa Rais aliagiza Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba hebu jaribu jinsi ya kupunguza ajali. Hii imegusa watu wote.
Mm.
Na waziri wa mambo ya ndani atazingatia kuhakikisha kwamba usalama barabarani unazingatiwa.
Mhm.
Hapo hapo kuna wizara kama nne zinamhusu huyu bodaboda.
Mm.
Kwa kila mtu anakuja na mipango yake na mikakati yake na mipango yake. Kwa hiyo ni ile wanasema miruzi mingi inampoteza yule mfugo.
Kwa nini
Kwa hiyo Daudi, unataka kutuambia kwamba kuwa mnaripoti kwenye wizara nyingi kuna wachanganya?
Inawezekana hata kwenye udhibiti, kwa sababu swali lako la msingi uliuliza mtu akija akajisajili, amenunua bodaboda, amekuja kwenye chama.
Mm. Mm. Mm.
Anapokuja kwenye chama mnamueleza nini?
Mhm.
Mimi naweza nikamueleza ya kwangu ambayo inazingatia usalama barabarani.
Mm. Mm.
Akaenda nje akakutana na taarifa za TAMISEMI.
Mhm.
Akaenda huko akakutana na taarifa za wizara ya fedha. Kwa hiyo huyo mtu mmoja ni wapi utambana kwamba nilichokuelekeza mbona utekelezi?
Aha. Mhm.
Lakini kifupi Daudi, tunataka tufahamu mnajiridhishaje kwamba huyu mtu tayari anastahili kuingia barabarani?
Sasa mhm.
Kwa Tanzania sasa hatuna chombo kimoja cha kumhakikisha kwamba huyu ndiye anapaswa kuwa barabarani.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kuna wale ambao wamejitambua wakaingia kwenye mfumo wa chama, tukawatambua, tukaenda kufanya nao kazi.
Mm.
Kuna yule ambaye ametoka Crown hapa amefukuzwa kazi na ajua anamkia wapi, nyumbani kwao kuna pikipiki, anaendesha barabarani atabeba abiria.
Mm.
Na kuna kingine utakuta mtu mwingine kazini, kama hapa kuna watu wa delivery na nini, akiwa anatoka huko akamradi ni pikipiki, abiria atamuita.
Mm.
Ninashukuru baadhi ya mbunge ambaye ameshauri kwamba elimu itolewe pande zote.
Zote. Mm.
Hata abiria anapokuja kupanda hii bodaboda, mradi ni pikipiki, wote wanaona ni bodaboda.
Mhm.
Na izingatiwe kwamba kipindi fulani wakati unabadilisha usajili wa hizi pikipiki, tulitoka kwenye namba T kuja MC.
Mm. Mm.
Pikipiki zote zilizokuwa zinaingia nchini mpaka sasa zinakuwa za biashara.
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu hata raia wa kawaida, mwananchi wa kawaida kutambua hii ni bodaboda au hii ni mtu binafsi.
Sasa Daudi, nyinyi kama chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki Tanzania, mnahakikisha vipi kwamba wanachama wenu wanafuata sheria? Kwa sababu umesema vizuri sana, wakifika mnawaonesha kwamba misingi ni hii na hii na hii. Mnahakikisha vipi kwamba wanaifuata?
Kwanza, ili tuhakikishe kwamba tunadhibiti hili kundi kubwa, ni kurudisha mamlaka na nguvu kwenye pale anakotokea.
Mm. Mm.
Tunaposema kurudisha mamlaka, unaweza kujikuta sisi tuko Dodoma kitaifa, tuna ofisi zile za mikoa, lakini anayefanya makosa yuko Katavi, anayefanya makosa yuko Ilala, anayefanya makosa yuko Chang'ombe, yuko Temeke.
Mm. Mm.
Sasa ni jinsi gani ya kumdhibiti huyu au kumuelimisha anataka kufanya nini? Tumeweka nguvu kwenye vituo ambayo nyinyi zamani kwa mnaita vijiwe.
Mm.
Tukawapa nguvu wale viongozi wa vituo ili waanze kudhibiti mmoja baada ya mwingine kutokana na historia na hali ya mtu anapokuwa anaamka nayo. Kuna mwingine anaamka, zamani tulikuwa na ile ulevi wa viroba kama mnaikumbuka.
Mm.
Wale watu mtu anakaa kituoni pale ananyonya kiroba huko.
Mm.
Abiria akija kumbe yule dereva ameshalewa. Sasa mimi siwezi kujua na trafiki hawezi kujua kama huyo anayeendesha ni mlevi. Atakayemtambua kwamba ni mlevi ni nani? Ni dereva.
Mm.
Tunashukuru jeshi la polisi Kwamba liliweza kutupa ushirikiano pale pindi inapoonekana mwenyekiti au kiongozi wa kituo amemchukulia hatua ya kinidhamu kutokea kituoni, basi jeshi la polisi linashirikiana naye kumwadhibu yule ambaye amevunja sheria au utaratibu pale kituoni.
Mna jukumu pia la kukagua vyombo vyao kama vimekamilika. Bodaboda wengi hakuna hata side mirror kwenye bodaboda zao.
Kama nilivyoeleza awali, jukumu la ukaguzi ni kweli kwamba sisi ni viongozi na tunaoongoza ni wenzetu, wako wale watukutu na wako wale wastaarabu. Kwa hiyo wale watukutu kawaida wengine wanaweza kujikuta hata kwenye maegesho akai anapita pita mtaani, lakini wale watiifu wanakaa kwenye vituo na pale ndipo wanapokaguliwa. Kama nilivyosema, pointi ya kwanza ya udhibiti wa usafiri huu huko kwenye kituo ndio kunakopatikana kanuni na sheria ndogo ndogo kutokea pale. Na kama mnasikia, mtazamaji kusikia kuna kitu kinaitwa cheni. Kama mliwahi kusikia. Cheni ni maabusu ndogo ya dereva asiyetii sheria kuanzia kwenye kituo.
Aha, dereva wa bodaboda.
Yes.
Aha. Kuna tatizo jingine Daudi la mwendo kasi.
Ndio.
Ukitazama waendesha pikipiki, maafisa usafirishaji wengi, mwendo wao ni kasi kiasi kwamba hata watu wengine wafanyakazi kama sisi wengi tu wanasema nikichukua bodaboda nawahi kufika. Hata kwenye mataa hatuoni wakisimama. Mnadhibiti vipi jambo kama hili?
Kwanza, kutotii sheria ni tabia ya mtu. Ni sawa na uaminifu wa mtu mmoja mmoja. Tabia yako wewe ya kuwa mwadilifu hapa kazini ni uaminifu wako wewe binafsi. Unakuja kufuatwa na sheria za kampuni na za nchi. Kwa hiyo kwanza kumchunga mtu kwenye mambo ya spidi, mambo ya lafu. Hilo nilikuwa naongelea kwamba tabia ya kutii sheria ni kwanza kuna tabia ya mtu binafsi. Kwamba mimi napaswa kujiheshimu, mimi pia nataka kutii sheria za nchi ili kuenenda na yale matakwa ya nchi, ili kuenenda na kulinda hadhi ya kazi yako.
Ndio.
Sasa hiyo ni hulka ya mtu mmoja mmoja.
Kabisa.
Na ndio maana wewe unasema kwamba ukisema bodaboda wote wavunje sheria, hatuwezi kuwadhibiti. Wanaovunja ni wale watovu wa nidhamu ambao ni wachache, ambao katika utovu wa nidhamu huko katika kada zote. Tukienda hata sehemu nyingine ambazo hata jeshi la polisi tunaona kuna watu wanawekwa mahabusu, kuna watu wanafunguliwa mashtaka, ukienda jeshini, yani kila mahali kuna watu ambao hulka yao yenyewe ni utovu wa nidhamu.
Daudi, mimi nakubaliana na wewe, lakini tukisema ukweli, nina uhakika na wewe utakubaliana na mimi. Hii staili ya kuto kusimama kwenye mataa ni kama fashion, hasa kwa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ndo nauliza hili mnalidhibiti vipi? Unajua Dar es Salaam ukiona bodaboda amesimama kwenye mataa unashangaa.
Sasa katika
Labda awepo askari eneo hilo ndo anaweza kusimama.
hilo naomba kwanza tutambue kitu cha kwanza, elimu ambacho nimesema. Kumbuka huyu dereva alipo pale anaendeshwa na vitu viwili. Kuna haraka ya kwake na kuna haraka ya abiria. Na hii hasa ndio imekuwa ikitutesa sisi. Unakuta bodaboda huyo huyo amepanda chombo, anamwendesha vizuri yule abiria. Abiria anamwambia niwaishe, nimechelewa. Sasa ukizingatia chombo chake kina uwezo wa kupenya. Hiyo ni hatua mojawapo ambayo inamfanya ashindwe kutii zile sheria za barabarani. Lakini lingine, kwa mfano, nikiwauliza, mnajua kwamba kuna sheria, kuna kanuni mpya na sheria ambayo inataka alama ya bodaboda kwenye mataa. Mnaitambua alama yote ya bodaboda kwenye mataa? Nyinyi waandishi wa habari.
Ndo tuambie sasa hapo Daudi.
Anataka nijue uelewa wenu kama Watanzania.
Yaani kwenye mataa alama ya bodaboda? Hapana.
Anapata akae wapi? Na nyinyi ni madereva.
Mimi sio dereva.
Inawezekana ukakutana na dereva.
Mimi sio dereva.
Sasa ukiangalia kuna alama ya bodaboda kwenye mataa ambayo kwanza mataa yalipo kuna distance ambayo bodaboda wanapaswa kujipanga mbele. Huko wanakotoka kote ziko alama ambazo zinasimamiwa na TANROADS. Zikishaweka zile alama, bodaboda kabla ya zebra, inachofuata kwanza ni bodaboda. Na hiyo wameiweka kwa makusudi kwamba mataa yanaporuhusu basi hivi vyombo vidogo vianze kuondoka.
Vyo vya kwanza.
Lakini Watanzania wangapi wanaelewa huo?
Wachache.
Ni barabara ngapi zina miundombinu hizo ambazo zimechorwa hizo alama?
Miundombinu mimi nadhani iko mingi.
Hizo alama za kumaanisha kwamba unatakiwa kusimama hapa uache distance ya bodaboda.
Iliyochorwa. Chache.
Lakini ukienda Morogoro inawezekana chache hujai kuiona, mtangazaji. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kama wewe chombo ambacho kinaangazia na kuhabarisha wananchi haujui, Nani amekumbatia hiyo taarifa?
Si ndio maana tumekuita wewe utupe elimu sasa Daudi.
Sasa ndio tunarudi kwamba elimu hii ni mtambuka kwa watu wote. Kila mamlaka, kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, kwamba kila mtu sasa ni wakati wake wa kuangalia kwamba natimiza wajibu wapi ili nitekeleze kila ambacho napaswa kufikisha kwenye jamii. Na huku tukielimisha wale wapandaji na wanaoendesha hii biashara, tukizingatia wale madereva wengine kwamba hapa napaswa kumwachia nani, asimame wapi. Kwa pindi atakapojiona anapata kipaumbele kwamba wewe unaishia hapa, ukiruhusiwa utakuwa wa kwanza, ataanza kujiheshimu pia.
Lakini Daudi hawasimami hata pamoja na hizo alama.
Labda niulize swali. Unajua wengi tumekuwa na kasumba ya kuchukulia hii bodaboda kama ni kazi fulani hivi ya wauni fulani hivi wasiokuwa na akili timamu. Si kweli. Hivi mliwahi juzi kati tulikuwa na ugeni hapa Dar es Salaam, marais wetu, tukakaa na vyombo vya ulinzi na usalama, tukakubaliana siku 10 madereva wa bodaboda na bajaji wasiingie katikati ya mji. Hakuna msafara hata mmoja uliingiliwa na bodaboda mpaka leo. Hawa walishikwa na nini? Si walisikia?
Ndio.
Si walielimishwa kwamba tulinde hii tunu ya nchi yetu. Hawa ni wageni wanakuja kututembelea.
Walikuwa wakikamatwa pia walikuwa wana.
Sasa ni wale ambao wanakamatwa ni wakorofi. Uwezo Dar es Salaam kuna zaidi ya madereva 100,000 wa bodaboda.
Kabisa.
Ukisema hao wote waamue kuingia hapo katikati, mtaleta majeshi yote kuwapiga na kuwaua. Lakini kama uliwakamata 5, 10, ni miongoni ambao tunakutana hata humu ndani. Tukitoka nje kuna mtu kaiba microphone humu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sikatai kwamba wavunjifu wa sheria wapo, lakini tukitumia utaratibu mzuri wa kuelimisha hili kundi, bado wanaweza kuelimika na wakati sheria. Na kila mtu akawajibika kutoa elimu katika hali ambayo amuone kama ni mwanadamu mwenzie, asimchukulie kama unyama. Tukifika kwenye hatua hii, mfano kuna watu wanafanya hili jambo kuwa kubwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya biashara. Kwamba ukikamata kamata bodaboda umetengeneza dili. Lakini ukiwaelimisha wakaelewa, wanakubali. Mimi nashukuru hata leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila na kamanda wa kanda maalum na ZTO wake, tuliweza kumanage Dar es Salaam hii kwa kipindi cha wageni wetu na hakuna uvunjifu uliotokea kuingilia hiyo msafara. Wale wakorofi waliokamatwa ndio bana tukutokea kuwatetea. Walivuna kile walichokuwa wanafanya nini?
Wamekipanda.
Wamepanda. Kwa hiyo hata tukirudi kwenye hii tunayosema kwanza, nani asimame kwenye mataa? Nani avae kofia ngumu? Niwatolee mfano mmoja. Nyinyi wote hata tukirudi kwenye library zenu hapa, angalia msafara ya viongozi wa nchi hii kwenye wasiasa wanaotumia bodaboda kwenye matukio kama matarumbeta, wanavalisha helmet?
Hapana.
Sasa why ni nani aliwahi kukemea hicho kitu? Mimi naongea kama taasisi. Serikali inapofika mahali ina wakodi wale wakashoo kule mbele, wale wale unakuta wamejibebesha mishikaki. Sasa mwisho ukienda wewe vaa helmet, wewe simama kwenye mataa. Wakati walikuja na msafara wa wale hawajawaambia hapa tusimame. Kwa hiyo turudi, kila Mtanzania aone kwamba ishu ya usalama barabarani ni ya kila Mtanzania na ishu ya elimu ni kila mmoja anayepanda usafiri wa namna hii.
Daudi, sisi pia abiria, mimi na Sara tunatumia bodaboda mara nyingi.
Ndio.
Natamani tuzungumzie kidogo kwa uzoefu wako, kwa kiwango gani abiria pia wanakuwa sababu ya kuchagiza hizi ajali za barabarani ambazo mara zote inaonekana bodaboda zinaongoza.
Abiria ni sehemu kubwa. Na batizo mliongelea hivi, na ninashukuru kwa sababu mmelitoa ili la usalama barabarani kwa takwimu zilizosemwa bungeni. Huu ni mwaka wangu wa 3 tukiambiwa kwamba sheria au maboresho ya sheria ya usalama barabarani imeshapendekezwa kwa watunga sheria ambayo ni bunge letu. Lakini sheria hii imekuwa igusu, sijui inamlinda nani. Kwa mfano, umeongelea nyie abiria. Leo nikimwangalia hapa darasa hapa amesuka vizuri tu. Nikimpa element avai.
Kwa
Mkiwa na
Atasema nywele.
sababu hapa patazuia.
nywele yake itazuia kuvaa element. Lakini ajui msuko huu amruhusu kwanza, nimependeza hivi, nimesuka hivi, sasa mimi nitumie bajaji. Anataka kupanda ile ile boda boda.
Boda boda.
Alafu element anabeba nani?
Anawahi.
Abiria. Akifika mahali akakamatwa, abiria anaacha element pale, dereva anapelekwa mahabusu. Dereva anatozwa faini.
Mimi niliwahi kuongea na mtu mmoja akaniambia kwamba yeye hana shida ya nywele. Niliwahi kupata jibu kama uliloniambia hapa Daudi kwamba wanawake wengi wakisuka anaona kama anaziba nywele. Mmoja akaniambia mimi hata nikisuka nywele nzuri niko tayari kuvaa helmet, lakini tatizo zile helmet ni chafu.
Ndio. Yaani tunapoongelea usafi na uchafu, Muhitaji ni nani? Chacho kufanya sisi tujishepu hapa tulipo, sio wewe ulivyo nyumbani kwenu.
Mm.
Umekuta clown wameshepu kuingia humu ndani.
Mm.
Ndio nilivyoambia mimi na kipindi ibidi niende kutafuta shati zuri nifanane na nyinyi.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nisipovaa vizuri nikaja hapa natoka kijasho, siku nyingine uniiti.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unavyoniambia kwamba element ni chafu, ina maana abiria akija siku ya kwanza akapanda abiria nani dereva ambaye ana element nzuri, na huyu kesho atabadilisha kuchukua element ambayo ni safi.
Mm.
Siku akiamka asubuhi mpaka jioni abebi abiria, kesho kutwa atabeba atachukua element ambayo ni safi. Kwa hiyo kumbe sisi wote tukibadilika kwenye tabia na sheria ikasapoti tabia zetu, basi maisha yatakuwa mazuri
Mm. Mm.
Mm.
na wote watapenda hizo element.
Mhm.
Mm.
Zamani kwa mfano, wenzetu Zanzibar zamani, wale ambao walikuwa wanataka kupanda pikipiki alikuwa anatoka nyumbani kwake na kofia ngumu, kwa sababu ukikamatwa note ni wakosaji.
Mm. Mm. Mhm.
Na ili tumekuwa tukiongea hata huko bara, kwa nini sheria ya rushwa inamkamata mtu wa rushwa na mpokea rushwa? Wote ni wakosaji.
Mm.
Mm.
Kwa nini huyu ambaye hajavaa helmet yuko nyuma, aidha kwa kuona kofia chafu au kwa kuona nywele zake hawezi kuziharibu, au mwingine amezidi mshikaki?
Mhm.
Mm.
Unaposema watu 200,000 kwenye takwimu, inawezekana hao ni mshikaki.
Mm.
Kwa hiyo unapokamata watu wako watatu, unawachukulia hatua gani
Hao watu pia.
hawa watu pia, ili mwisho waogope kwamba nikikamatwa mimi mle ndani, kwa niende mahabusu?
Mm. Mm. Kwa hiyo Daudi, unachojaribu kusema ni kwamba sheria zetu bado hazibani vizuri.
Yes.
Aha.
Upande wa abiria na upande wa dereva.
Yani kote,
Okay.
Mm.
upande wa abiria na upande wa dereva.
Mm.
Lakini tukirekebisha hii sheria ikaunga mkono wote. Yani hata leo ukimkamata mtu aliyezidi mshikaki akapelekwa polisi, atatafutiwa vikosa tu, lakini si kwamba umezidi, umekuwa abiria uliyezidi kwenye chombo au umekutwa hujavaa kofia ngumu.
Mm. Sawa sawa. Naona ujumbe wa Paul Patrick kwenye channel yetu ya YouTube anasema baadhi ya madereva bodaboda hawathamini kabisa kazi yao, wanaifanya kihuni sana. Aisha Mwenyewe anasema bodaboda asilimia kubwa hawafuati sheria barabarani muda wote, wanataka kuwahi. Ni kweli?
Wanataka kuwaishwa na kuwahi pia.
Abiria wanataka kuwahi na bodaboda na wenyewe wanataka kuwahi.
Yes. Yaani naweza nikakwambia hichi kitu.
Kwa hiyo
Mm.
Mimi bahati nzuri nimekuja hapa na pikipiki.
Mm.
Sawa.
Mm. Umekuja na element?
Yes, mimi siwezi kupanda bila helmet.
Na mimi sikukuona unavyoingia.
Basi hujaniona.
Mm.
Lakini wakati nakuja akana ni kwa sababu nimwambia nawahi kwenye kipindi.
Mm.
Akaniambia, kwa hiyo tupite huku tuwai. Si umeelewa? Kama sitaki tupite huko tuwai. Kwa mimi nilikuwa namtuliza dereva asiniwaishe. Kwa sababu aliniuliza kipindi kinaanza saa ngapi?
mm.
Si umeelewa hiyo swali?
Mm.
Nikamwambia kinaanza saa 12. Kwa hiyo yeye anabeba uhai wangu kule kwa uharaka wangu haniwaishe ili kesho nimuite tena.
Mm. Mm. Mm.
Yeye akanataka kwenda na muda wangu, lakini nikamwambia hapana.
Mm. Mm.
Punguza spidi kwenye mataa, simama kidogo.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu mimi ndio nataka kulinda uhai wangu.
Mm.
Kwa hiyo yule ukinapomtumia ukiwa nyuma ndio atakachokifanya.
Mm. Mm.
Kumbuka dereva bodaboda anategemea mteja aliyembeba kumtumia tena kesho.
Mm.
Na ndio maana madereva wa bodaboda wanaongoza kuwa na siri nyingi za watu kwa sababu ya kuwategemea wawatumie kesho.
Kesho.
Sasa tunaporudi kwenye uhalisia wa kupunguza hizi ajali, ni vyema ili liwe ni jambo la Tanzania wote.
Mm.
Kila mtu kwa nafasi yake. Serikali itimize wajibu wake, madereva atimize wajibu wao, abiria atimize wajibu wake.
Mm.
Tutapunguza kwa kiasi kikubwa.
Mhm.
Na katika hili kuna vitu vingine mwe mnakumbuka. Zamani kulikuwepo na kasumba ya madereva bodaboda kujichukulia sheria mkononi.
Mm.
Mm.
Akisababisha ajali, gari limepigwa kiberiti, sijui kuna fujo amekuja amefanya, amevunja vioo nini.
Mm.
Haya matukio mnayaona yako mangapi?
Mm.
Tumeyadhibiti, tumeyapunguza. Kwa hiyo kama lile tumelipunguza na limeisha, naamini hata ile ajali la kutii sheria barabarani na lenyewe pia litapungua na kuisha.
Mm-hmm. Daudi, moja ya kitu muhimu sana kwenye Matumizi ya barabara hasa kwa madereva ni usalama, kuhakikisha kwamba mtu amevaa helmet kama ulivyosema, amevaa kama ni buti ama kiatu.
Ndio.
Thomas Beda amenikumbusha kitu hapa kwenye channel yetu ya YouTube, anasema kwamba kuna wale madereva wanavaa vindara halafu wananinginia kamguu hivi, yani anaendesha halafu kamguu ananinginia namna fulani hivi. Hili nalo mnalidhibiti vipi nyinyi kama chama?
Kwanza wale ambao tunaita vindara. Vindara ni kundi la bodaboda la uhalifu, sio maafisa usafirishaji.
Aha.
Uhalifu? Mbona neno zito sana hili?
Unaweza ukaliona ni zito kwa sababu ni wale ambao watii sheria za nchi. Wale ndio unaosikia wanakwapua, wale ndio unaosikia wana vishandu.
Ndo wale wanaitwa vishandu.
Kwa sababu nimerudie kwamba hii chombo cha pikipiki ni chepesi kujifunza, ni chepesi kukitumia na ni chepesi kupenya. Kwa hiyo dereva yoyote ambaye unamkuta barabarani mwenye hiyo vindara, kazi yake ana mambo mawili barabarani. Kama sio kishandu ni ile kujifurahisha. Kujifurahisha. Na aweze kufanya hivyo akiwa na abiria nyuma.
Mnawadhibiti vipi sasa?
Kwenye kudhibiti tunarudi kwamba kwanza awapakie abiria. Ukiangalia asilimia kubwa. Kwa sababu abiria wengi wanachukua huduma ya pikipiki kutokea kwenye kituo na sasa kupitia kwenye mitandao ya simu, application.
Application, yeah.
Wale ambao wanaokuta barabarani, na kila siku tunaomba kwamba abiria asichukue pikipiki yoyote aliyekutana naye barabarani. Lazima uende kwenye kituo ama uite kwenye njia ya simu. Na hiyo ndio huduma ambayo imehalalishwa na serikali. Lakini wale unaokuta mwingine ana kindara, yuko rafu, yule muone kama alivyokuwa mwizi mwingine. Kwa hiyo jinsi ya kudhibiti ni kaitu sisi pamoja na jeshi la polisi na wengine ambao wanasimamia mambo ya usalama. Na ukiangalia kati ya kituo na kituo, huwezi kukuta mtu katikati hapa ameegesha pikipiki bila kituo A kutambua. Lazima watamshughulikia. Na kumshughulikia kwenyewe ni kuhakikisha wanamkamata. Na tunashukuru Tanzania kwa sababu jeshi la polisi limeshusha sasa hivi wasaidizi wao kwenye level ya kata. Tuna polisi kata. Polisi kata ndiye mlezi wa vituo vyote vipo kwenye kata yake. Kwa hiyo endapo panatokea huo uvunjifu wa aina hiyo, basi huwa tunaripoti, au kama kuna abiria wanaweza kutoa taarifa sehemu fulani kuna kikundi fulani huwa kinatoa huduma ambayo sio sahihi. Kwa hiyo na chenyewe tunaenda kukidhibiti, naamini na chenyewe kitapotea.
Aha. Daudi, muda unatutupa mkono, lakini ninachojifunza hapo kutoka kwako ni kwamba huenda kuna makosa maafisa usafirishaji wanahukumiwa ikiwa sio wao kutokana kuwa na aina nyingi za waendesha pikipiki.
Ndio.
Huoni kama kuna haja ya kuwa na utambulisho maalumu wa maafisa usafirishaji ili labda iweze kupunguza hizi imani ama na fikra ambazo watu tunazo kwamba labda hawa madereva pikipiki, maafisa usafirishaji ndo hao hao wanatuibia, ndo hao hao wanaburuza vindala, ndo hao hao wanasababisha ajali nyingi na mambo mengine kama hayo?
Utambulisho ni muhimu. Ni muhimu lakini changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye mambo ya utambulisho ni nani atoe utambulisho. Kwa sababu ukiongea utambulisho tunaongelea biashara. Lakini ukitoa utambulisho usipomwelimisha anayepaswa kutambulishwa na akajua umuhimu wake, hautaleta maana. Mfano, wote hapa tunapanda daladala. Ni makondakta wangapi unakuta ameamka nyumbani kwake, amenyosha suti yake ya daladala, anaenda naye kazini. Lakini utajikuta anamvalia trafiki. Shati limening'inizwa huku pembeni, hiyo mbele analining'iniza huku mkono ndani huko juu, anamzuga trafiki kwenye kioo. Lakini lengo lao la utambulisho ni tumtambue konda ni nani. Lakini haileti mantiki sasa hivi. Kumbe kwanza tuwekeze kwenye kuelimisha mtu ajitambue. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alivyokubali kutupa hili jina la afisa usafirishaji. Lengo kwanza tutambue afisa ni nani, anatakiwa kwenye hali gani. Akianza kuelimika hivyo, hata ukimpa utambulisho itakuwa ni rahisi kuuvaa na kuuishi ule utambulisho. Mfano, tuangalie mawakili. Ushaona wakili amevaa katakei akaenda mahakamani?
Hapana.
Lakini unaona anavyo shine akavaa vazi lake akaenda mbele ya mahakama. Unaweza ukaja na wakili ana vazi lake lile la heshima amelificha kwenye begi lake. Ukifika mlango wa mahakama kaiweka pembeni, kajikoki, kavaa, huyu ndiye nilimleta. Lakini kwa sababu gani? Ile ameheshimu Kila anachoenda kukiwakilisha au muonekano wake mbele ya mheshimiwa hakimu. Kwa hata watu wetu tulipopata hili jina, tunarudi kwamba hii kazi ni mtambuka. Tutawatoa mahali fulani fulani, tunaelekea mahali ambapo baada ya miaka miwili mitatu kuna mtu atasema sio bodaboda tulikuwa tunawatangaza vibaya. Kwa hiyo wote tukiwapa jina zuri, tukaacha kuangalia kwenye mabaya, tukawapa uelewa na kuwapenda kama watoto wetu, kama ndugu zetu, ninaamini watatii na kuheshimu hizo sheria za nchi.
Daudi Laurian, asante sana kutoka chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki nchini Tanzania cha Mwapita. Asante sana, umetupa elimu nzuri, uelewa mzuri. Tulikuwa hatujui bodaboda zinapaki wapi. Sara amejua sasa na uvae helmet. Kuna mtu amekushtaki anasema ulichukua pikipiki yake
Asante sana.
Nimeona nahisi amenifananisha.
ukakataa. Utakuwa wewe.
Duniani tuko wawili wawili.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.